Hello, habari ya leo. Kuna mtu na utu. Unajua binadamu hakuna mwenye ako 100%. Kila mtu ana mapungufu yake. Ndio maana hizi vidole hazitoshani. Ukikatwa hii ikikatwa, utajua uzuri wake. Ni hivyo hivyo kwa society, kwa maboma, kwa familia. So, hapana dharau mtu juu ya hiyo. Unajua shida ilitoka wapi? Kujitambulisha. Kujitambulisha na kutaka kujulikana na kutaka kusifiwa. Hiyo ndiyo shida yote na chanzo cha kupoteza utu. Mtu ajali kama atapita juu yako ama atakuua ndio apate mali. Wafikiri hiyo ni mchezo? Yale si mzaha badangu. Tushapata cases, unasikia mtu aliua ndugu yake, mama yake, familia mzima ndio apate mali. Unapata wale wa mama wanasemekana wanauaga wazee wao juu ya, you know that story. Mimi kwangu nasema hivi, kila kiumbe aliumbwa na akapewa fikra, alafu binadamu akapewa kitu inaitwa logic kumtofautisha yeye na mnyama. So huwezi ingia kategoria ya wanyama ukiwa wewe binadamu. So lazima wewe mwenyewe ujijue na ujitume, jitambue. Venye huwezi taka kutendewa na wenzako, usitendee mwenzako. Kenye unaweza taka utendewa na mwenzako, or rather, kenye mwenzako akikutendea utafeel vizuri, the same tendea wenzako nao wasikie vizuri. Usikue na roho yenye ugumu wa kufanya maneno. Usitarajie ungoje ati utaona Mungu. Hayo mambo matendo yenye unafanya leo, hayo madogo madogo unafanya leo, ndio inafanya uone Mungu ama utaona. Na nimeenda bana.